Ni kampeni za uchaguzi mkuu 2025. Mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Magu, Mheshimiwa Boniventura Destery Kiswaga ameanza kampeni ya kijiji kwa kijiji kufanya mikutano ya hadhara kuzungumza na wananchi na kuomba kura. Mheshimiwa Kiswaga amewasili katika kijiji cha Bugando leo Septemba 3 mwaka 2025, ambapo amewaeleza wananchi pamoja na kuwashukuru baada ya kumpigia kura nyingi na kufanikiwa kuvuka katika kura ya maoni. Bado ameahidi kuendelea kuwatetea wananchi na kushughulikia kero na matatizo ya wananchi. Nikiripoti kutoka Bugando Chabula Magu, mimi ni Dominique Bubeshi wa Tuntume Media.
Asante sana ndugu zangu watu wa kata ya Chabula, kijiji cha Bugando, kama ambavyo wenzangu wametangulia kuzungumza mahali hapa, la kwanza naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sisi sote kuwepo mahali hapa. Wapo wenzetu ambao wana matatizo mbalimbali, wapo wenzetu ambao wameitwa mbele za haki, lakini sisi ametukirimia neema ya uhai leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu watu wa Bugando, kabla sijaendelea, naomba niwashukuru sana wananchi na wana CCM wa kata ya Chabula. Tarehe 4 mwezi wa 8 mlipiga kura za maoni. Kwa neema ya Mungu mimi mlinistahilisha kwa kura nyingi nikaongoza kata ya Chabula. Hongereni sana, hongereni sana. Na mkamwezesha kijana wenu Ezekieli kumpa kura nyingi za kishindo na kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Ezekieli, simama. Tunawashukuru wananchi kwa pamoja. CCM oye! Ndugu zangu, mengi yameelezwa na watangulizi ambao wametangulia kuzungumza hapa. Nimekuja kwenu kama nilivyo kuja. La kwanza, kwa miaka mitano ambayo mmenipa ushirikiano wa kutosha. Nilikuwa nakuja hapa kila mwaka kuja kuwasikiliza kero zenu, kuja kunituma, na kazi hiyo nimeifanya ikamilifu. Kweli si kweli? Nawashukuruni sana. Nimekuja kama nilivyo nikisema diwani na mbunge ni chombo chenu. Diwani na mbunge ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasikiliza, chombo cha kubeba na chombo cha kuwasemea kwa Mheshimiwa Rais. Kazi ya miaka mitano ambayo tumeifanya imeelezwa hapa. Mwaka 2020 nilikuja kuzindulia kampeni hapa. Nia kubwa ilikuwa ni kuonyesha upendo wangu kwenu. Kweli tumefanya kazi katika mazingira magumu kama ambavyo umeeleza. Kama chombo chenu niliwasikiliza, nikabeba, nikaenda kuwasemea. Swala la zahanati tulilianza mwaka 2017, lakini kwa kuchanga nikaanza nikatoa mifuko 100, nikaona haitoshi. Wanachabula, wana Bugando, mna vitongoji vitano, kama ni michango mnaweza mkaumia sana. Nikamwambia Mheshimiwa Rais kwamba Bugando wanatupenda. Bugando ndipo nilipozindulia kampeni za mwaka 2020. Mama Samia tupe fedha. Mama msikivu akatupa fedha za kujenga zahanati pamoja na nyumba ya mtumishi. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, hatukuishia hapo. Kama ambavyo watangulizi wangu wamezungumza, wakati wa mvua kufika Dihu ilikuwa ni kazi kubwa. Kweli si kweli?
Nikaona serikali inachelewa kutupa fedha, lakini barabara hilo halikuwemo kwenye mpango wa serikali. Nikaona nimege no Yesu waleyela n'abahembe bakwe uimegaga na mikatango chene baliango chene nobona nimege niwapelekee barabara watu wa Bugando Dihu. Tumelipasua mbugani hilo barabara. Nataka niwahakikishie tutakapokwenda kuapishwa, jambo la kwanza ni kuiambia serikali itupe fedha tuweke mola kwenda Dihu. Dihu oye! Ndio kazi kubwa, ndio maana nimekuja tena kuzindulia hapa Dihu. Kwenye mpango wa maji hamkuwekewa DP. Na wapongeza viongozi wangu wa chama wakatukumbusha, nikaiambia serikali ikapeleka DP. Maji hayajatosha. Nia yangu ni kuweka DP za kutosha kila kitongoji. Kazi hiyo Mheshimiwa diwani sasa mpya atakuwa ananikumbusha tunafanya kazi kwa pamoja. Bugando oye! Tunataka tuboreshe mfumo wa maji. Haya ambayo yamekuja na yaona hayatatosha kwa sababu watu wengi mnaendelea kuongezeka kwa sababu ya shughuli za kiuchumi kwenye eneo hili. Lakini serikali imefanya mengi. Kila nikija hapa watu wa Bugando mnasema umeme umeenda kwa mwekezaji. Bugando haijawekea umeme. Nimeendelea kuieleza serikali, na serikali ina mpango sasa wa kupeleka vitongoji vyote. Awamu hii imeanza Magu na vitongoji 89. Nataka niwaambie watu wa kijiji cha Bugando, kwa sababu nimeanzia hapa kampeni, nataka niwathibitishie miaka 5 nikishirikiana na diwani wenu, nataka kila kitongoji kipate umeme. CCM oye! Uwezo huo tunao. Hii ni kwa sababu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inawajali wananchi wake. Ndugu zangu watu wa Bugando, kazi ya maendeleo ni kazi ambayo inahitaji utulivu, inahitaji usikivu, kuwasikiliza hasa wananchi ambao tunawatumikia. Nataka niwahakikishie kwamba kwa sababu nimezindulia hapa na nimeona kazi ambayo umeifanya kwa darasa lile, darasa lenu la shule ya msingi Bugando, nataka niwaahidi kwenye mfuko wangu wa jimbo, mfuko wa mbunge, naomba wasaidizi wangu muandike ahadi hii. Nikiapishwa tu ninakuja kuwezeka darasa hilo ili wananchi niwapunguzie michango. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu, hapa ni kijiji kidogo, kijiji chenye vitongoji vitatu, kijiji chenye vitongoji vitatu. Nilikuwa najadiliana na diwani mteule kama tutaweza kuishawishi serikali, naomba msikize vizuri, kama tutaweza kuishawishi serikali. Tunaona mtoto kutoka hapa, kutoka Dihu kwenda kusoma sekondari ya Chabula ni mbali, kweli si kweli? Sasa kwa sababu ya idadi ya wanafunzi ni wachache, kama serikali itakubali mawazo yetu, tutakuja kwenu tukubaliane, ili angalau ikiwezekana, kwa sababu nia yetu ni kujenga sekondari kila kijiji. Kuna kata ambazo sekondari zimemaliza kila kijiji. Mfano kata ya Bujeshi, kila kijiji sasa kila sekondari. Kata ya Lutale wameanza na rangi, kwa hiyo wanaelekea pia kwenda kujenga Kayenze. Kwa hiyo tunataka ikiwezekana kila kijiji kiwe na nini? Na sekondari.
Ili sekondari ile ya kata ibaki kuwa ya watu wa Chabula pekee. Kwa hili tunalibeba mimi na diwani kwenda kuishawishi serikali iangalie idadi ya watoto kama inatosha, hata kama ni mkondo mmoja. Serikali unapenda mikondo mingapi? Miwili. Kwa idadi ya kati ya kijiji cha Chabula inaweza ikawa ndogo, lakini tunakwenda kuishawishi serikali. Haya ndiyo mambo ambayo tunakwenda kuyashughulikia katika kijiji cha Chabula. Chabula oye! Bugando oye! Ndugu wana Bugando, lami likiwekewa lami Bugando inabadilika, kweli si kweli? Tunataka watalii wanaokwenda Serengeti badala ya kupita Mwanza mjini wapite barabara ya Bugando, muuze vitu vya asili. Bugando oye! Ndiyo kazi kubwa ambayo mimi kama chombo chenu, diwani kama chombo chenu, kuieleza serikali namna ya kupata miradi ya kimkakati na miradi ya kiuchumi. Serikali mpaka sasa tuna shule za A-level 8 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Serikali ilitoa malipo bure kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Kama mlinisikiliza vizuri bungeni, nilieleza serikali kwamba mtoto huyu huyu wa maskini ambaye unamsomesha bure anapokwenda kufika kidato cha 5, je, anatajirika? Nilichangia bungeni kwenye bajeti, serikali imesikiliza ikaona kweli huyu mtoto ambaye tumemsomesha kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 4 hawezi kuwa amebadilika, amepata kipato. Serikali ikakubali tena kuweka kidato cha 5 na cha 6 bila ada, kuweka tu mahitaji ya kuanzia. CCM oye! Tumekwenda zaidi, serikali kwenye vyuo vile kuanzia diploma, vile ambavyo vinachukua masomo ya hati, masomo ya ufundi, kuweka dirisha la mikopo. Huo ndio utaratibu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Yako mambo mengi ambayo imeyafanya, lakini kwenye jimbo letu miradi ya maji imeendelea kuboresha, miradi ya umeme imeendelea kuboresha, miradi ya barabara tumeendelea kuboresha. Nilitaka nieleze haya kwa upana wake ili mjue kwamba serikali haijatengeneza hapa tu. Leo tunapozungumza kwenye kata ya Chabula, hata kule Nyashigwe tayari daktari amepelekwa na wakati wowote inaweza kufunguliwa zahanati ile. Sasa anatafuta fedha za kumalizia kijiji cha Chabula. Chabula oye! Samia oye! Ndugu zangu, bila kuwapotezea muda, mengi yameelezwa. Tunahitaji tarehe 29 mwezi wa 10 mtupigie kula. Tule mikombeleja bamaye, tule mlomba baba, kwamba kula ni haki yako, kula ni ukamilifu wa kuweka viongozi ambao wanaweza kutumikia. Na Biblia inasema kula hukomesha mashindano. Niwaombe watu wa Bugando ambao leo tumefika hapa asubuhi, na mikutano ya asubuhi huwa ni shida, lakini ninyi mmejitokeza. Niwaombe sana watu wa Bugando, tarehe 29 mwamke mapema, mkapiga kura ya Mheshimiwa Rais, mkapiga kura ya Mheshimiwa mbunge na mkapiga kura ya Mheshimiwa diwani, ili tuwe na ukamilifu wa miradi ya maendeleo. Yako mambo ya kijamii madogo madogo na makubwa makubwa ambayo tunayo. Watumishi wa Mungu, mmekuwa mkituombea, mmekuwa mkituomba. Hayo mambo ninayo, wala msihofu, yatatekelezwa kwa wakati wake. CCM oye! Sasa basi, Niwaletee diwani mteule. Diwani ambaye tulikuwa naye alikuwa anaitwa Mitubo. Mitubo tumefanya naye kazi nzuri. Miradi ya maendeleo hii tumeshirikiana naye kikamilifu, lakini kwa utaratibu. Ndio maana kuna kura za maoni. Kura za maoni za wana CCM zimemsema kijana wetu Ezekieli aweze kuwa kiongozi, aweze kuwatumikia watu wa Chabula. Na mimi na chama chetu tumeridhika kwamba ni kijana ambaye tutatumika naye kikamilifu.
Tutafika kijiji kwa kijiji, tutafika kata kwa kata kusemea masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya miundombinu, masuala ya umeme. Kwa hiyo najua mimi kijana wenu sitowaangusha, lakini katika eneo hili na kijiji hiki cha Bugando tunazo changamoto, Mheshimiwa Mbunge, kama jinsi ulivyoziainisha. Jambo la kwanza umegusia hapa tu jirani tuna darasa la chekechea na uzuri umeahidi. Naamini mimi kama mwakilishi, endapo akinichagua, tutashirikiana na wewe bega kwa bega, na kiwezekana ndani ya miezi mitatu ya mwanzo ile siku 100 alizosema Mheshimiwa mgombea makamu wa rais, na sisi kwa kishindo tutatekeleza ndani ya miezi mitatu. CCM oye! CCM safi! Tunajua pia katika shule yetu hii ukiingia ndani madarasa kidogo hayaridhishi. Najua kwa uongozi wetu wanachagua wamesajili kijana mzuri, mpambanaji, mpiganaji. Tunaahidi tutatekeleza kwa kishindo, nikishirikiana na wewe mbunge na wananchi wangu. Bugando oye! Chabula safi! Lakini Mheshimiwa Mbunge, tuna barabara yetu ambayo unatembea ulianzisha ya kutoka Bugando, ukiifuatia ile barabara inaenda kutokeza Nyashigo mpaka Ihabiaga. Ile barabara ni ya muda mrefu, ni ya muhimu zaidi. Kwa hiyo katika siku zile ambazo tumezisema za mwanzo, ni kwamba tutashirikiana vizuri kusudi ile barabara itoke, liwapunguzie gharama wakaaji wa Duhu maeneo ya Nyashigo. Najua pale kuna mbuga kubwa, wao wanalima mazao mengi. Sasa yale mazao yasiwape shida kusafirisha. CCM oye!